Kwa majina naitwa Joseph Chege. Ukivisit YouTube channel yangu utapata Joseph Chege. Joseph Chege. Mimi ni mhubiri na nafunza more about the Bible cause nimekuja kurealize kuna mambo ingine watu wanapitia hii ulimwengu ambayo wanaona nikaa wako peke yao, lakini kuna neno ambalo liko na maji ya kukunywa na ile ni unapitia inaisha, na Mungu anakusaidia unakuwa na faith na kuishi poa katika ulimwengu, kana kwamba Mungu atakusaidia katika maisha yako. Na hii dunia ukimwaminia Mungu yote itakuwa possible. Na mimi katika ulimwengu wangu na life ambayo naishi, ninajua Mungu yuko, na I know sure ukimwamini Mungu atakutendea makubwa hata huwezi dhania kama inaweza tendeka katika hii ulimwengu. Sasa siku ya leo tunaangalia mambo ni inaitwa topic inaitwa Secret of Victory. Secret of Victory, hayo ni maneno mawili, kana kwamba hiyo ni secret na hiyo ingine ni victory. Secret inamaanisha kwa Kiswahili siri, nayo victory inamaanisha ushindi. Katika Bible kuna watu walikuwa na secret na victory sote pamoja. Na katika tena Bible kuna wengine walikuwa na secret na wengine hawakuwa na victory. Mmoja ambaye alikuwa na secret katika Bible ni mtu alikuwa anaitwa David. David alikuwa na secret na victory sote pamoja. Kana kwamba David wakati alikuwa katika kingdom, tunaona kana kwamba alifika mahali wakaanza kupigana na mtoto wake. After wamepigana na mtoto wake, David alipotelea na mtoto wake alianza kumtafuta amue. Lakini after mtoto wake David aliua mtoto wake, David alilia kana kwamba ameua mtoto wake. Na ingekuwa ni mtoto wake amemuua, ange celebrate. Hiyo ni kumaanisha David alikuwa na secret of victory. Victory. Mwingine alikuwa na secret of victory, alikuwa na secret of victory katika Bible ni Jesus Christ. Ni mtu ambaye alipitia mambo mingi sana katika ulimwengu. And so many people came walikuja against him hata kama alikuwa anafanya mambo mazuri, lakini hakukuwa anakufa moyo. Hii dunia na hii ulimwengu tuko ni ya muda mfupi sana. Tunapaa tuwe na faith na tuaminie Mungu atatutendea mengi. Hata wengine wao wanauliza ni nini inatendeka. Mimi nimemwona Mungu katika ulimwengu, katika maisha yangu, na nasema Mungu amenitendea na mahali imefika, I can say that God does, na ukimwaminia atakutendea. Alafu katika ulimwengu nini kwa Bible pia kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na secret. Mwingine alikuwa Samson. Samson alikuwa amepewa victory but hakuwa na secret. Kana kwamba alikuwa amezaliwa aokoe watu wao kutoka kwa Filistini, lakini alikufa pamoja na Wafilistini juu alikuwa amekuwa na victory but hakuwa na secret.